Ya, nimetoka Arusha nikaja Dar kwa hustle kwa sababu nimeona kuna fursa nyingi, na ukiwa kama kijana unatakiwa ukae huku unaona fursa, kwa sababu ili uonekane kijana wa kisasa inabidi akili yako ichangamke, kwa sababu unavyoongea mambo ya entertainment, Dar es Salaam ndio sehemu yenyewe husika. Kwa hiyo nikaona nijiongeze, nisizubae, nidondoke mpaka kati huku kuja kuhustle, na tuna hustle every day, every time. Hustles are endless, you already know what the time it is. Swali zuri sana. Tofauti ya Arusha na Dar ni kubwa. Arusha sio kama sehemu ambayo unashindwa kuhustle, lakini kidogo tumelala kwenye masuala ya entertainment. Kwa mfano mpaka sasa hivi hatuna TV ambayo inawika sana Tanzania hii kila mahali kuonekana, ambayo inaweza kutu represent. Tofauti labda na Mwanza, wana television, wana radio ambayo ina frequency kubwa sana, lakini unaona entertainment bases zote za Arusha zinakuwa tumelala kidogo, lakini ni jambo zuri sana ambayo wadau wote ambao watapata nafasi ya kunisikiliza, huu ni wakati wa kuwekeza. Arusha kuna matajiri wengi sana ambao Tanzania hii inaweza kuwa wapo, lakini wapo ndani ya mkoa wa Arusha, lakini wamebase kwenye masuala mengine ya uchumi kujiwekeza. Lakini kitu kizuri sana pia wakiwekeza kwenye entertainment, kwa sababu kuna vijana wengi sana ambao wana vipaji. Kama unavyojua Arusha kuna vipaji vingi sana. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana kama wakielewa hili jambo wakalitia mkazo, at least wainue mkoa wetu.
There's a big difference, I mean, between Arusha and Dar es Salaam, right? Kwa sababu unakuta yani kuna kitu kimoja ambacho nimekuja kukisoma, yani watu wengi wanaona kama yani yeah, Arusha ni mkoa wa real hip hop. Arusha wao wanapenda yani ile real hip hop. We represent the real shit like hip hop music. Tofauti na Dar. Dar ujue unakutana na ambishe tofauti tofauti kama singeli, sijui taarabu, ndo hapo unakutana na bongo flavor, but in A-Town we don't do bongo flavor, we don't do tarab music shit, stuff like that. Yani we got our own shit, our own flavor. Tuna wakilisha yani ile industry ya music ya hip hop, the real hip hop, old school shit. Unaona eh? Kwa hiyo unakuta yani unapokutana na changamoto kama hizo, unakuta mwenyewe nimeona yani there's a big difference between Dar City and A-Town City, right? Ukiwa Dar, kutokana na kwamba yani kuna music industry ambayo inakuwa inahusika na mambo flavor flavor nyingi tofauti za music, unakuta ile industry music iko juu kuliko A-Town, kwa sababu A-Town si ujue tuko wazee wa hip hop. Sasa unakuta hip hop yani A-Town hata siku hizi akina dada, akina mama, ndugu jamaa na marafiki, unakuta hamna ile competition kubwa ya nani ya hip hop na hii hizi music zingine, au sio? Eh? Kwa hiyo yani unakuta vitu kama vile sometimes vinakuwa vinatufelisha kwa watu ambao tumebase na hip hop music, lakini at the same time huwezi ukaacha kitu ambacho unakipenda ukakimbilia kwenye vitu kama hiyo, sijui Dar es Salaam wanaita wabana pua, I don't know, some stuff like that. So in A-Town we don't do that thing. We do the real shit, the real hip hop music. But you know, at the end of the day, it's all music, it's all culture. But you gotta do what you love, man. You know, like me siwezi nikaimba labda taarabu au nini. Hata naweza nikasikiliza sometime wimbo wa R&B nikaupenda, lakini siwezi nikaimba R&B kwa sababu sio kitu ambacho unachokipenda. Ni kama ile unalazimishwa kwa bwana wewe unataka uwe pilot, unatakiwa uwe pilot. Alafu at the end of the day mtu anakuambia bwana, inabidi uwe mwalimu mkuu au uwe nani, sijui ukafundishe shule msingi au chekechea au hivyo sekondari, this and that, this and that. So yani unakuta ni tofauti, tunakuwa tunapishana katika vitu vidogo kama hivyo.
Challenge za Dar ni nyingi sana. Wanakuambia Dar chakula utapata, lakini pa kulala ndo shida. Lakini tumefika, tumepambana, tulikuwa hatujui pa kulala, tulikuwa hatujui pa kula, ila kwa sababu umwonyeshe mtu njaa, mtu anakuona, lakini wewe mwenyewe una focus kwa mambo yako. Lakini mpaka leo hii tuna pa kulala, tuna pa kula. Vijana wengi wanakuwa wanatoka mkoani kuja Dar kuja kuhustle, lakini wanapitiaga kujisahau kidogo, kuja kwa sababu Dar ukishapazoea hauhustle tena, unaanza Kufanya mishe zingine utakula bata, unasahau kilichokuleta. Ndio maana wengi wanaishia njiani, hawajui nini kilichowaleta. Kwa hiyo ni vizuri kwamba ukija na aim yako ukafika Dar, straight to your lane, yani usikae nje ya reli, afu mwisho wa siku tuone mafanikio. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana kuhustle kama kijana bila kujishughulisha kwa Tanzania hii ya sasa, noma sana. Ananifundisha ni mtu ambaye yupo kama limelight, yuko pale kuonyesha nini anatakiwa tufanye. Yeye ameamua kuhustle mbali zaidi, amevuka mipaka UK, USA and over the world, kwa sababu the niggas changing position is changing location as it's changing clothes. Kwa hiyo inabidi na sisi pia tu inspire, tujue hustle zetu zisiishie hapa tu, twende na sehemu zingine, kwa sababu huko alipo sisi ni kama balozi wetu na anatuwakilisha vizuri. Kwa hiyo ananiambiaga kule watu wanahitaji vitu vyetu, kazi zetu, na mpaka ifike 2021 tutatoboa na watu watajua nini tunachokifanya.
Yo man, yani I don't know what to say, like, ila yani ujue yani these are my homies, man. Like especially when you just trying to think about it, we all from the same town, same city, same region, same neighborhood. Yani hawa ni shikaji zangu, yani Riz Mula is like a brother to me. He's like a family, he's a blood. With Joe Bryce, with all them fellas who come all the way from the same neighborhood. Unajua unapoona yani machizi wako siku zote yani mko katika mbishe pamoja, yani kuhustle, like it's all about get rich or die trying. Kwa hiyo yani unapoona machizi wako mko katika level moja ya kutafuta maisha, kuhangaika, mna hustle pamoja kutafuta riziki ili Mwenyezi Mungu aweze kuwasaidia kufika katika level ambayo mna expecting au mnatamani au mnataka muwepo siku moja. Yani that's a blessing, bro, that's a blessing. Yani ni kitu ambacho unamshukuru Mwenyezi Mungu na unajua da bwana mchizi wangu Mula akitoboa katika njia yoyote, mi nitakuwepo katika kundi lake, au mi as a Shady, like the way what I'm doing wherever I go in this life, yani nikitoboa pia machizi wangu watakuwa behind the scene, because we're gonna be, it's like a family, it's a blood, it's a team, we work like a team, right? Kwa hiyo tunajua da mi nikitoboa tutakuwa wote kundi moja, hawa akiwa kundi moja, tuko kundi moja. Kwa hiyo ni tuko kama la familia, you know? So I respect them, man. You know, whenever I see a brother trying to make a lot of things happen, and I know that it's gonna happen because we on the move. We ain't going back, but we're trying to, you know, move forward. So it's gotta happen, man. I salute that all the time, brother, for real.
For real, man.
That's what's up, man. Yani na respect hustle ya mtu wa aina yote, unaona eh? Yani hata kama unauza karanga, I respect that. Na kupigia saluti zote. Kwa sababu unajua yani umeamua kuondoka nyumbani, umeenda mkoa mwingine, kwa sababu mimi nakumbuka mwenyewe kipindi ambacho naanza kuhustle, naenda South Africa, mara nazamia meli, naenda South America, Brazil, Argentina, Italy, Bulgaria, Spain, hadi narudishwa home. Nilikuwa nakutana na changamoto nyingi za maisha, unaona eh? So yani unapokutana na mtu ambaye anaamua da bwana, ngoja mimi niondoke nyumbani, ila anaenda sehemu ambayo hana ndugu, amjui baba wala mama, alafu unakutana na yani pilika pilika za maisha, alafu mjui mtu wa aina yote, hujui yani, da bwana, leo sijui nitakunywa wapi, hata chupa maji sijui nitapata wapi, kama sina hela kununua chupa maji itabidi nikanywe maji ya bomba au nikanywe hata maji ya mtoni, unaona eh? Yani mimi namrespect sana mtu wa namna hiyo, kwa sababu yani kishajitoa maisha yake kama kafara kwa bwana lolote takalokuwa niko tayari, na ndo hilo litakalotokea niko tayari kulipokea kwa moyo huu mmoja, unaona eh? Kwa hiyo watu kama wale yani, kama ukimkuta Kariakoo bwana, da bwana maniga, mimi napiga issue kama hizi na hizi, I respect that, salute to the nigga. Naenda sijui wapi Gongo la Mboto, Mtoni Kijichi, Manzese, eh?
Kwa Azizi Ali unakutana na machizi, huyu bwana huyu yuko kwenye mbishe hii, yuko kwenye mbishe hii, anafanya harakati zake ili mradi apate riziki kihalali, Mwenyezi Mungu anambariki, anapata even a single piece of bread, I mean, to fill his family. I respect the kind of hustle like that because I know any kind of hustle can be a hustle as long as you trying to, like a hustler is not somebody who trying to steal from somebody. It's somebody who trying to make something out of somebody or out of his life, the system, to make himself look some and be somebody better, you know? Kwa hiyo yani I respect all the kind of hustle, man. Yani salute to all the hustler all over around the world, man.
Sio vijana wa Arusha tu wakija Dar es Salaam wanafanikiwa, ni vijana wengi wanapotoka sehemu ambayo chimbuko lao kuja sehemu nyingine kutafuta, huwaga ni rahisi sana kufanikiwa, kwa sababu unavolala, unavoamka, unajua kuna sehemu nimetoka, hapa kilichonileta ni kitu fulani, kuna kitu fulani bidi nikifanye nilipotoka.
All over, right? Yeah. You got a different mentality. Yeah.
Kwa hiyo inakuwa nakukumbusha, tofauti na pale ukihustle nyumbani kwenu, ukiamka huna sehemu, huna dedication ya kitu ambacho unachokifanya, mama yuko, baba yuko.
Yeah, definitely. Unajua baba yuko, mama yuko.
Sasa where do you get that motivation?
Doesn't make you change.
Lakini ukiwa mbali na pale unapotafuta, kila unapolala unawaza nimetoka wapi, natakiwa nifanye nini. It is what it is, man.
What I gotta say, yo, man, stop being a baby mamas, man. Get out your mama's house, go hustle. Try get a piece of bread and feed your mama, man. Don't stay at home, man. This is not the time to sleep and lay your head back and sleep like a baby's mama, man. Come on, man. Do your thing and keep it up, OG style, baby.